Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kionjo cha wimbo mpya wa Diamond Platnumz This Time Around kimekuwa ni gumzo. Wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana nacho, najua pia atakuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza kujionea namna ambavyo huenda balaa likageuka na kuingia kwenye level nyingine. DiamondPlatnumz ameachia kionjo ambacho najua utakuwa umepata nafasi ya kuweza ukisikia, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ndani anasikika Rayvanny, lakini pia baadaye tumeona pia Romy Jons akiwa anaicheza. Wote watakuwa wamehusika ama itakuwa vipi? Niko na Miss Billion ambaye pia tutashare wote hii story kwa pamoja. Baada ya hiyo, now it is another one. Miss Billion, umeiona, umeisikia,
Oh yeah. Nimeisikia lakini aisee, maneno mbona magumu sana
kuweza kuyaimba ama kuyatamka?
kuyatamka.
Ndio.
Yaani picha linaanza kutamka, achana na kuimba kwanza. Kuimba hiyo story nyingine, kutamka tu.
Bwana, ni kwa sababu Kiingereza kwako kinapigaga chenga au?
Ni kwa sababu naona kama bado niko nyuma sana kwenye maneno hayo.
Lugha iliyotumika ni ngumu kidogo.
Ngumu sana, ngumu sana kwa upande wangu mimi, lakini ni ngumu sana.
Mwafrika.
Mimi si unaniona ngozi nyeusi Bele, au unanionaje?
Ndio.
Ngozi nyeusi, kwa hiyo
Natamani wakuone kiukweli.
lazima niendelee kuwa hapo.
Mafuta anakataga. Mwana HAS_BILLION, uhalisia ni kwamba DiamondPlatnumz ametoa kionjo cha wimbo, na wakati anatoa hiki kionjo ameweza kushare na sisi cheni ambayo ameitumia pia wakati anarekodi hii video kuweza kutuonesha kwamba yeye hiki ndio kionjo ambacho ni cha wimbo mpya. Nguvu ya DiamondPlatnumz kwanza tuiweke kwenye hii cheni ambayo ameweza kushare na sisi, kwa sababu pia nimeona watu wengi wanazungumzia hii cheni kwa ukubwa, lakini pia kila mmoja akitoa maoni kulingana na kile ambacho pia kimeweza kujitokeza. Kwanza Mwana HAS_BILLION, nikwambia kwamba hii cheni imetengenezwa na rea kubwa zaidi tatu, lakini pia kuna rea ya nne pia ambayo hatuna budi kuweza kuizungumzia. Ukitazama vizuri hapa kuna mdomo wa simba ambao huu mdomo umefunikwa na maandishi ambayo yameandikwa Simba. Kwa hiyo hapa tayari ni rea ya kwanza. Rea ya kwanza ni maneno yenyewe ya Simba, na rea ya pili ni hiki kisura chote ambacho ameweza kukiweka. DiamondPlatnumz ameweza kushare na sisi akasema hii ni half simba half mtu, yani ni half man half animal. Kwa hiyo ameweza kuweka hizi layer mbili, mdomo ambao umeandikwa na simba, halafu kuna picha yenyewe ya simba. Lakini pia ukigeuza hii cheni kwa nyuma, una uwezo wa kuona vile ambavyo mimi pia ninaviona. Kwa nyuma hapa ninaiona picha DiamondPlatnumz akiwa amenyanyua mikono, halafu kwa chini ninaiona picha ya simba ambaye yuko kama vile amemng'ata DiamondPlatnumz upande wa tumbo. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimeviona. Lakini pia kikubwa zaidi nimeona aina mbili kubwa zaidi za vitu ambavyo vimeweza kutumika kwenye hii chain. Cha kwanza kabisa ambacho inabidi mkitambue ni kwamba chain imetengenezwa na gold, halafu pia chain imetengenezwa na diamonds. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeweza kuhusika kuweza kuitengeneza hii chain. Lakini pia ndani ya kitu ambacho inabidi mkitambue ni kwamba hii chain inagharimu dola za Kimarekani zaidi ya 48,000, ambayo hii nikibadilisha haraka kwa Tanzania ninaipata milioni 111,360,000 iliyoweza kutumika. Kwa hiyo ni kiasi ambacho kimeweza kutumika hapa, ambacho pia sio kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa all in all ni kwamba hivi vyote vimetengenezwa mahususi kwa ajili ya kumbrand DiamondPlatnumz, na leo pia ameweza kushare na sisi wimbo ambao pia unaweza ukausikiliza pia kwa mbali, Mwana HAS_BILLION.
Oya lagaligila ifungwe kaunta ifungwe ba satulali nyama na wakifunga tunama. Naondokaje sasa? Kwanza na wainini wakati mmeachwa.
Hicho ni kionjo ambacho Diamond Platnumz amedodokeza kwa mara ya kwanza, lakini mara baada ya muda mfupi kuweza kupita pia, of course hii ameiposti dakika moja iliyopita ambapo mimi nimeweza kuipokea, na hii ambao umeisikiliza ilipostiwa siku 4 zilizopita, ama piano fulani hivi ambayo aliweza kushare na sisi, na isikiliza pia hii ambayo ameiposti sasa hivi.
Yeah. Me, I got the password and keys for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, I cheer for them. But I don't give a fuck, I no fear, no them. Yeah, me, I got the password and keys for them. I got street love 'cause I'm real, goddamn. I hold no grudges, I cheer for them. But I don't give a fuck, I no fear, no them. Yeah. Asante Mola kwa kipaji. Asante baraka za babu. Salute kwa maganga kwa maji wanaofanya sichoke pambana. Believe in God, I've been grinding hard, winning silence to let my success screaming loud. And I believe in God, I've been.
Mwana HAS_BILLION, ninajua umesikiliza vionjo vyote viwili, kwa sababu imebidi tu niweze kushare na wewe ili kwa pamoja uvitambue, hata tunapozungumza uweze kuwa na kitu cha kuongea. Miss Billion, hii ni moja kati ya nyimbo ambazo najua Mwana HAS_BILLION tayari ameisikia na wewe pia umeisikia. Kati ya 1 na 10 unazipa asilimia ngapi?
Kati ya 1 na 10.
Yeah, 1 mpaka 10.
Kiukweli kwa sababu ujue mimi kuna kitu kimenitisha kwanza.
Ndio.
Diamond ndo nini kwanza kututengenezea sisi mcheni unaotisha hivyo? Usicheke.
Eti mcheni unaotisha, eh?
Ujue kwa hiyo yani kwa kutokana na kushtushwa kwangu na hicho kitu, labda nimpe tu hata asilimia 4-5 hivi.
Ndio.
Sijausikiliza wote by the way.
Ndio.
Kwa kuwa sijasikiliza wote sijui chochote kile. Na jinsi ninavyosikiliza hapa kwenye simu naona haisound vile ninavyotaka. Siku zote nakwambia mimi ni mlevi wa beats.
Ndio.
Napenda sana midundo yani. Kwa hiyo bado sija nanili. Lakini kwa hiyo ya mwisho kuplay hiyo ni nzuri, lakini ndo maneno magumu.
Ndio. Bwana Mwana HAS_BILLION, ndio hivyo, vionjo tayari vimetoka. Of course, mimi naomba nimpe 10 ya 10 kwa kile ambacho kimefanyika, kwa sababu of course ambacho mimi nimekisikia is all about creativity, lakini pia hii cheni kama nilivyosema mrembo wangu kwamba inatisha, nadhani ni wachache ambao wana uwezo wa kwenda pia kwenye hizi level. Cheni ya milioni 110 ni pesa ambayo maisha yangu yote sijawahi kuishika. Kwa hiyo pia ndo hivyo utafutaji.
Okay.
Cheni ina, tumesema ni half man half animal, na ukitazama vizuri ni picha halisi ya Diamond Platnumz upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa upande wa kulia inaonekana picha ya Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu pia tunaifahamu namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiweka misuko yake na pia anavaga hereni. Na kwa upande wa kushoto inaonekana pia picha ya simba ambaye inamuonesha simba mnyama, kwa sababu simba mnyama tunamfahamu kuanzia jicho tumeliona, lakini pia nywele tumeziona, yani imetengenezwa kwa mfumo fulani hivi wa mnyama. Kionjo ndo hicho, wimbo ndo huo. Moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo inabidi tuweze kuyasubiria at any time. Anything else from you, Miss B?
Okay, nilikuwa nataka niseme hivi, Diamond ni kwamba ameona like watu mbona wanitengenezea ili sanamu langu ili. Sasa milioni 110 si angetengeneza tu msanamu wake akautundika pale wapi WCB? Au wewe unaonaje?
Okay. Mimi nadhani ni maoni yako, lakini kwa upande wa mimi cheni ni yeah.
Kwa sababu nikiangalia nyuma mtu huyu, alafu nikiangalia na huu mbichu au ni kwamba amejaribu kutuonyesha anahitaji sanamu yake iwe vipi au ni vipi?
Ndio. Bwana, mambo ni mazito. Mwana HAS_BILLION bwana, hicho ndio kitu ambacho kimeweza kujitokeza. Hongera nyingi kwa Chibu Dangote. Asante kwa kutupa pia nyimbo mbili tofauti ndani ya biti moja na sanaa moja. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogezea update ambazo nakuwa nimezipokea Mwana HAS_BILLION. Of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mwana HAS_BILLION, pia tunahitaji kusikia maoni yako. Wewe unampa asilimia ngapi kati ya 1 mpaka 10? 1 up to 10 unampa ngapi kwenye kile ambacho umeweza ukisikia? Endelea kuwasemea HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zetu 24/7.
Asante Mola kwa kipaji, asante baraka za babu. Salute kwa maganga kwa maji wanaofanya sichoke pambana. Believe in God, I've been grinding hard, winning silence to let my success screaming loud. And I believe in God, I've been.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.